Aya, asanteni sana. Kwa majina ni Mjukuu wa Bunduki, mtetezi kijana Uhuru Kenyatta. Ningependa kujulisha serikali ya Kenya Kwanza ya kwamba William Ruto alituahidi ya kwamba kuna mtu wowote atakayeshikwa kiolela, abduction, mambo ya kuteka Wakenya nyara. Na tunaona sasa hivi kuna vijana zaidi vijana wanne ambao wote wametekwa nyara na watu wenye wasiojulikana na tujui sababu yao ya kutekwa nyara. Kwa sababu jana kuna mmoja wao ambaye alikuwa ametekwa nyara ambaye ni Kibet, ambao tunataka kuuliza swali rahisi. Tuko na katiba. Katiba imeruhusu kukamatwa na wale watu ambao wanakukamata waje wa-identify waseme kwamba sisi tunatoka kituo fulani ya police station, kisha tunakupeleka mahali fulani, siku fulani utaandamana nasi kwa koti. So mahali imefika, mambo ya abduction imekuwa mingi sana. So tunasema kwamba hatutaki kuona jinsi Wakenya ama vijana wanatekwa nyara kiolela. So ningependa kuambia Mheshimiwa Rais William Ruto, regardless hata kama unakosolewa, tumini njia mwafaka, njia ambayo inakubalika. Wakuje na sare ya polisi, magari ya serikali, ukamatwe, upelekwe kituo ya polisi, kisha ufunguliwe mashtaka. Vile vile pia nataka kushtumu wale vijana ya kwamba kuna kijana mmoja ambaye ni Muluya, yeye pia amepita mpaka. Hata kama tunatetea haki yetu kama Kenya, amepita mpaka. Huwezi kuambia rais ni mtakataka, hata kama wewe ndio nani. Rais pia ni binadamu, rais pia ni baba ya mtu, rais pia ni mume ya mtu. So kando na presidential, mambo ya rais ni baba ya mtu. So tuheshimu rais kama mume ya mtu, tuheshimu rais kama baba ya mtu. Kando na rais, ye pia ni baba, ni family ya mtu. So ule kijana ambaye anatukana rais, ule Muluya anatukana rais kila siku ya kwamba wewe ni takataka, sijui kuje mnifinye, utafinywa. Kama unataka kufinywa, watakufinya alafu wakuache. Ndi hilo wache matusi. So kama tunakosoa serikali, tusiweke matusi ndani. Kosoa serikali kulingana na sheria ambayo iko ya katiba letu ya Kenya. So mimi nataka kuambia vijana, mkosoe serikali kulingana na sheria ya taifa letu ya Kenya. Mtu asikudanganye, wala ujinga yako asikudanganye, wala pombe yako asikudanganye, wala ulevu wako usikudanganye. Sasa wewe uko na ujasiri ya kuambia rais wewe ni takataka, wewe ni umbwa, wewe ni mjinga. My friend, huyo takataka atakukamata, atakufinya makendi kweli kweli. Ndio ujue ya kwamba yeye sio takataka.
Makende zote.
So kosoa serikali kwa njia mwafaka. Usikunye vitu zako ukaa kwa kona useme rais wewe ni takataka, wewe ni useless. Hatujawahi kuona. My friend, Ruto ni property ya Wakenya. Hata kama yeye ni mbaya, yeye ni mali yetu. So kuna wale watu ambao wanalinda ofisi ya rais, hawatakupea nafasi utukane rais. Kosoa rais kwa njia mwafaka. Kosoa serikali kwa njia ambayo inakubalika. So tumia njia yako huru ambayo umepewa na katiba, tumia njia vizuri. Wacha kutukana rais. Afadhali mkejeli lakini sio matusi. So mimi nataka kuambia serikali. Nimeona kwamba Douglas Kanja amekataa ya kwamba maaskari hahusiki na mambo ya kuteka Wakenya nyara. Hakuna mtu wowote anaweza shika Mkenya kama polisi ajui. Hakuna. Kama sio polisi ni watu ambao wanajuana na watu wa serikali ambao polisi wanawajua. So lazima serikali pia wasimame kidete. Tumieni njia mwafaka. Wale vijana wadogo, wale vijana wale kukamata si ati lazima mtumie njia unajificha. Ule unamkamata unasema mimi ni polisi natoka Central Police Station mahali fulani, naenda naye kwa kituo ya polisi wa Central. Hakuna mtu atakupiga. Ndio sheria ichukue mkononi. So mwache kuabduct vijana. Hii ndio sheria hatutaki. Unarudisha wakati wa Moi na wakati wa Biwott. Biwott aliua watu wengi hapa Kenya zaidi. Lakini mwishowe ni marehemu, alizikwa kama kuna kilo 15. Biwott. Baada ya kuhangaisha Wakenya na kuua Wakenya wengi na kuhangaisha watu ambao walikuwa wanatetea haki yao. So hatutaki kurudi wakati wa Biwott. So nimeshutumu serikali, nimeshutumu wale pia wanapeana matusi. Kukosoa serikali si mtu kama Kasongo amefanya nini? Ni nini Kasongo amefanya? Mtu akichora vitu zake, hiyo sio matusi. Ni nani amesema ukichora picha fulani ni Ruto? Watu hii dunia kuna watu wengi, hata mimi nafanana watu wengi hapa ulimwengu. So hata nichora picha ambayo nafanana mimi si mimi. Kuna watu wengi nafanana hapa ulimwengu.
Hata Mheshimiwa Rais anafanana na watu wengi hapa ulimwengu. Si Ruto ndiye anachorwa. Nani alisema picha ni ya Ruto? Tutoke kwa vitu ya ujinga. Hizi ni vitu ya kumbafu ya hali ya juu. Unaona, ukiona sura yangu mtu amechora, sio mimi. Ninafanana watu wengi. So ile picha ya Ruto si ya Ruto. Nani alisema ya Ruto? Kuna watu wengi wanafanana. Hata Yesu Mesia alifanana watu. Osama bin Laden alikuwa anafanana watu wangapi? Mwache kubeba watu ufala. Sasa mnapata nafasi ati picha hii inafanana na Ruto. Unashika mtu kwa sababu picha ati katuni inafanana na Ruto. Nani alisema katuni ni Ruto? Nani huyu alisema katuni Ruto? Mwachilie Kasongo mara moja. Hizi ndio pusa tutaki. Mwache hii mambo yenu. Bwana, watu wanafanana hata hapa Kenya. Baada ya Kibaki kusikwa, hata kabla zikwe, si kuna mtu alijitokeza na yeye ati yeye ni mtoto wa Kibaki. Na wanafanana Kibaki. Na ukiangalia kuna mtu, kuna mahali wanahusiana na Kibaki. So hata Mheshimiwa Rais William Ruto kuna watu wengi wanafanana na yeye kama Ruto. Imaanishi hizo picha ambayo katuni yake, si yake. Ruto haitwi Kasongo. Si Ruto anaitwa William Samoei Arap Ruto. Na ule picha inasema Kasongo. Kwani Ruto ni Kasongo? Ruto sio Kasongo. So wale wanatumia njia mbaya kuwashika vijana kwa sababu ni Kasongo. Mheshimiwa Rais William Ruto anaitwa William Samoei Arap Kipchirchir Ruto. Hakuna mahali Ruto anaitwa Kasongo. Hakuna. So wale wanashika wale vijana kwa sababu mambo ya Kasongo, wacheni hiyo vijana mara moja. Hizo ni siasa ilipitwa na wakati. Tafuteni ule kijana anatukana Mheshimiwa Rais. Sio huyu. Ule amesema Ruto. Inajulikana ametamka Ruto. Ruto Kasongo katuni. Sasa katuni, mtu akichora katuni, unaenda kushika huyu mtu amechora katuni. Katuni ngapi tumekuwa na hapa Kenya hapa ama ulimwengu dunia kote? Hapa tumeona hata kule Amerika. Trump pia alikuwa anachora katuni. Kwa nini hakuwa anatumia nguvu ya ubabe ya kwenda kushika wenye kwa anachora Trump kwa katuni? Bwana, wakati imefika. Hata Joe Biden tumeona katuni mingi ambayo imetolewa kama yeye. Na haikuwa anatoa yeye na hiyo ndio inji superpower. So mimi nataka kuambia serikali na wale boyfriend ya serikali ambao amekataa tu kwa vibanda, wanangoja tu wale ile makosa ndogo ndogo ya kushika watu. Bwana, ikomeshwe. Kenya ni nchi yetu. Tuko na demokrasi na tuko na katiba, na hiyo demokrasi pia kuna limit, na hiyo limit tunatumia vizuri. Mambo ya cartoon, hakuna makosa kwa cartoon. Hiyo ni kitu lazima tuwekane wazi. So kuna mambo mengi lazima tukatae kama wananchi, kama watetezi. So mimi sitaki kuona jinsi Wakenya ambao wanashikwa kiolelaolela, kionyama, kwa sababu watu wachache wamekaa kwa kona fulani wanataka kudictate wananchi. Hatutaruhusu. Hatutaruhusu. Mambo ya kushika watoto kiolelaolela hatutaruhusu. Kenya ni nchi yetu. Kenya ni nchi yetu. Tufuate sheria. Kuna watu wamekaa tu kwa serikali, kazi yao tu wanataka tu kunyanya Kenya kwa kunyanya pesa kwa Wakenya. Bwana, serikali hii pia imetuchokesha. Kama wanatushika pia waambie huu mdosi wao pia afanye afuate sheria. Kwa sababu mdosi wao pia wanatudanganya muda mrefu. Ati wewe unashikwa kwa sababu ati nimechora katuni wapi? Bwana.
So ule sio Ruto.
Ule sio Ruto bwana. Kwani picha inafanana? Uhuru Kenyatta anafanana watu wapi ngapi? Mheshimiwa Uhuru Kenyatta anafanana watu wengi hapa Kenya. Raila Odinga the same. Bwana. Kuna vitu ya ujinga ambazo serikali hii lazima wao pia waache. Bwana, mwache kushika watu kwa mtu kama Kasongo. Kasongo hana kesi yoyote. Bwana, picha watu wanafanana hapo, watu wanafanana watu wengi. Watu wanafanana watu wengi sana. Watu wanafanana watu wengi. So mimi ningependa kuambia serikali na wale ambao wanasunguka kushika vijana, Bwana Douglas Kanja, fanya kazi yako vilivyo. Waachilia Kasongo mara moja. Ile picha sio Ruto, na kuna mahali ule mtu ametukana Ruto, na kuna mahali mtu ametaja Ruto. Bana, sometimes tukue tunaungwana, kubali. Tunajua ya kwamba Mheshimiwa Rais alipinga katiba hii ambayo tunaenjoy. Tunajua vizuri sana. Ruto hakutaka hii katiba kwa sababu gani? Alikuwa anajua hii katiba itatupea uhuru. Mimi kenye siwezi kubali ati nasimama na kutukana Ruto, siwezi. But kukosoa Ruto nitamkosoa. Hiyo nitamkosoa kama kijana, nitamkosoa kama Mkenya, lakini sitasimama mahali ni kumpea matusi. Jambo langu ya degree.